Asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa pamoja sisi kama klabu ya Young Africans na nyie kama wadau wakubwa wa mchezo huu wa football, leo tumeweka rekodi nyingine ya mkutano wa waandishi wa habari kwa mara ya kwanza nchi hii, na sio nchi hii, kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki na Kati, mkutano wa CAF Champions League kufanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa club. Mara nyingi huwa tunakwenda sehemu nyingine, lakini leo tumekuja makao makuu ya club kwenye ukumbi wake na mkutano wa mchezo mkubwa umefanyika hapa. Nazungumzia ukumbi, sio vichumba. Sija katokea mtu akasema sisi tushafanyaga afu ana kachumba cha kuingiza watu 10 15. Nazungumzia ukumbi kama huu ambao umeweza kuaccommodate zaidi ya watu 100. Kwa hiyo leo tumeweka rekodi kwa pamoja. Jambo la pili ni kuwakaribisha mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu yetu Young Africans. Kesho Azam Complex tutakuwa na burudani kubwa kusindikiza huu uzinduzi wa CAF Champions League. Tutaanza burudani majira ya saa 8 kamili mchana. Tunayo orodha ya watu ambao watakuja kutoa entertainment. Of course kwenye upande wa DJ, DJ Ali B atakuwepo kuanzia saa 7 kwa ajili ya kutupa burudani, na tunayo orodha ndefu ya wasanii ambao pia watakuja kutugea burudani. Pande Bongo Flava, Singeli, sijui dansi, mziki wa kina Ndimbo huo, watakuwepo pia watu kuja kutugea burudani. Kwa hiyo tuna orodha ndefu ambayo muda huu mchache unaofuata tutaanza kutangaza kupitia kwenye vyombo vyetu mbalimbali au vyanzo mbalimbali vya habari vya klabu ya Young Africans. Jambo la mwisho ni kuwaambia mashabiki wa Young Africans tunafahamu capacity ya uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo tujitahidi kadri iwezekanavyo ticket za mchezo huu zimalizike mapema. Zimalizike mapema ili kesho tuweze kuwatangazia na wenzetu ambao bado hawajapata ticket wabaki nyumbani na wafuatilie mchezo huu kupitia Azam TV. Kwa hiyo tununue ticket mapema siku ya leo inshallah, tuzimalize haraka ili kesho tuamke na ajenda kwenda kupata burudani pale Azam Complex. Mtu mmoja jana nimeona alikuwa anafanya mahojiano na mwandishi wa habari akauliza, kama Yanga wamepewa kufungua Champions League, je, mgeni rasmi kutoka CAF ni nani? Jana niliona hili swali, si ndio? Kwamba kama kweli Yanga wamepewa kuandaa sherehe za ufunguzi wa CAF Champions League, mgeni rasmi anayetoka CAF kuja kwenye hii sherehe ni nani? Na mimi nikasema nitumie fursa hii sana ndugu zangu waandishi wa habari kuwatangazia mgeni wetu rasmi kwenye mchezo huu wa ufunguzi wa CAF Champions League ambaye pia anatokea huko huko kwenye shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Mgeni wetu rasmi kwenye mchezo wa kesho ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya CAF na mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, Engineer Hersi Ali Said. Huyo ndio mgeni rasmi ambaye anatokea CAF na atakuja Azam Complex kwenye uzinduzi wa CAF Champions League pale Azam Complex. Kama kuna maswali ningeyapokea, alafu nirudishe kwa Ndimbo tuweze kumaliza hili zoezi.
Ali, kuna taarifa kuhusiana na klabu ya Wydad Casablanca kutuma ofa kwa Yanga ikimtaka Clement Mzize.
Naomba maswali yakae kwa ajili ya mechi tafadhali. Tunazungumzia mchezo wa kesho, kwa hiyo maswali yakae kwenye mchezo wa kesho, tusihame.
Sawa.
Sawa. Mimi na swali moja ama mawili kwa ALLY Kamwe. Tunafahamu wakati mbilinge mbilinge hizi zinaanza lazima kutakuwa kuna malengo, lakini pia mchezo uliopita unaweza ukawapa picha ya mchezo wa pili. Labda pengine kwenye mchezo wenu wa pili wa CAF Champions League ambao mmepewa hadhi ya kuhost kama ni mchezo rasmi wa kuyafungua mashindano ya CAF Champions League. Pengine nini ambacho mmekilenga na mlipeleka maombi rasmi CAF ya kuomba huu mchezo uwe ni mchezo rasmi wa ufunguzi, na kama mlipeleka wao walijibu nini?
Tai. Sasa kiongozi hapa kutoka TFF Ndimbo anao mkutano mwingine sasa hivi saa 5, si ndio? Kwa hiyo Unaweza ukatuaga alafu sisi tukaendelea.
Sawa. Kwenye upande wa mechi tumekamilisha katika pande zote mbili kwa maana ya kiufundi, lakini taratibu nyingine kwa upande wa waandishi wa habari tutafahamishana katika makundi yetu ambayo siku zote tunatoa taarifa kuhusiana na namna gani ambavyo tutaingia katika mchezo wenyewe wa kesho. Na kwa sasa ni waache na ALLY Kamwe aweze kukamilisha katika eneo ambalo limesalia. Kamwe, ni kuachie kijiti hiki uweze kukamilisha mada.
Asante sana Clifford Mario Ndimbo. Sema swali uulize kwenye mic. Sasa
Naomba niulize tena swali langu.
ngoja kwanza Ndimbo atoke kabisa. Utawala binafsi uanze. Maana hapa unaweza ukajibu hapa kanuni ikafanya kazi. Tuanzie kwa Mzize. Msimu mkasema wote tumeuliza swali wameliacha. Tupo utawala binafsi sasa. Lete maswali yote.
Kama ambavyo nilitangulia kuuliza kwamba inaelezwa klabu ya Yanga klabu ya Wydad imetuma ofa kwa klabu ya Yanga ikimtaka mchezaji Clement Mzize.